Kwa wahitimu wa shahada, stashahada, shahada za uzamili na uzamivu katika mahafali ya 20 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Ameyasema hayo katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein. Amesema amefurahishwa na utoaji wa elimu bora katika Chuo Kikuu SUZA ili kujenga jamii yenye uweledi na uwezo wa kukabiliana na changamoto katika jamii. Aidha, amesema Dr. Mwinyi kwa mara ya kwanza serikali imeweza kuwapatia mikopo wanafunzi ili kuwezesha serikali pamoja na ongezeko la wanafunzi. Pia serikali imejikita na imepanga uamuzi wa kuanzisha uwekezaji na mikopo ya ruzuku.
Mwaka wa masomo 2023/24, jumla ya wahitimu 2791 wamefaulu na kustahiki kutunukiwa shahada mbalimbali katika mahafali haya. Idadi hii ni ongezeko la asilimia 7.7 ukilinganisha na idadi ya wahitimu 2101 kwa mwaka jana. Nafarijika kuona kwa mara nyingine tena tuna idadi kubwa ya wahitimu wanawake kwa asilimia 61 ikilinganishwa na idadi ya wahitimu wanaume ambao ni asilimia 39. Hii inaleta faraja ikizingatiwa kauli isemayo UKIMUELIMISHA mwanamke umeelimisha jamii. Ni matarajio yetu kuwa wahitimu nyote mtakuwa sehemu ya mabadiliko chanya kwa jamii kama ilivyo kauli mbiu ya chuo chetu, kichocheo cha mabadiliko kwa jamii. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimefurahishwa na ongezeko la wahitimu kutoka katika programu mpya ya shahada ya sayansi ya utabibu wa kinywa na meno, yaani Bachelor of Science in Doctor of Dental Surgery. Nimeridhishwa pia na mipango ya kuanzisha programu mpya 4 za ualimu zitakazokwenda sambamba na mabadiliko makubwa ya mitaala ya elimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi sekondari ya juu kwa mwaka wa masomo 2025-26. Programu hizo ni shahada ya elimu ya michezo na sayansi ya michezo, shahada ya elimu jumuisho na mahitaji maalum, shahada ya elimu ya awali na shahada ya lugha na elimu. Uanzishaji wa programu hizi zitaleta tija katika sekta ya elimu na kuiwezesha serikali kufikia malengo iliyojiwekea. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu wa elimu ya juu nchini, serikali imekuwa ikitekeleza mpango wa kuimarisha elimu hiyo katika maeneo kadhaa muhimu. Kwanza, serikali imeweka mkazo katika kuboresha miundombinu ya vyuo vikuu kwa kujenga na kukarabati majengo, kumbi za mihadhara na maabara za kisasa ili kuwezesha mazingira bora ya kujifunza. Pili, imeongeza uwekezaji katika teknolojia ya mawasiliano ya habari ikiwemo ufungaji wa mtandao wa intaneti wenye kasi na vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia. Serikali pia imeimarisha ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kupitia mikopo na ruzuku na kuhakikisha kuwa elimu ya juu inapatikana kwa watu wengi zaidi bila kujali hali zao za kiuchumi. Kwa upande wa kuwawezesha wanafunzi kumudu gharama za masomo yao, wanafunzi wa vyuo mbalimbali kutoka Zanzibar wanaosoma katika vyuo vya ndani na nje ya Tanzania wanaendelea kutumia fursa za mikopo inayotolewa na Serikali ya Muungano pamoja na ile inayotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia bodi za mikopo za elimu ya juu. Kwa mwaka wa masomo 2024-2025, serikali kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa Zanzibar imetenga jumla ya shilingi bilioni 33.4 kwa mikopo ya wanafunzi. Jumla ya wanafunzi 8,870 watapatiwa mikopo kutoka bodi ya mikopo ya Zanzibar, ikiwemo wanafunzi 4,573 wapya na 4,297 wanaoendelea na masomo. Takwimu hizi zinaonyesha ongezeko la wanafunzi 2,716 ukilinganisha na jumla ya wanafunzi 6,154 waliopatiwa mikopo mwaka uliopita wa 2023-2024. Hili ni ongezeko la asilimia 44. Aidha, kwa mara ya kwanza serikali imeweza kuwapatia mikopo wanafunzi 1220 wanaosoma ngazi ya diploma katika vyuo mbalimbali Tanzania. Kwa upande wa chuo kikuu hiki cha SUZA, wanafunzi 1720 wameendelea kupatiwa mikopo kwa mwaka wa fedha 2024/25, ikiwa kinaongoza kwa asilimia 19.4 ya wanafunzi wote waliopatiwa mikopo ya SMZ kwa vyuo vya Tanzania. Juhudi hizi zilizofanywa na serikali ya kuongeza bajeti ya bodi ya mikopo ya elimu imeiwezesha SUZA kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka wanafunzi 5,000 mwaka 2020-2021 hadi 7,045 kwa mwaka wa masomo 2023-2024, pamoja na kuongeza programu 4 za masomo kwa ngazi za shahada na uzamili. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inaendelea kuitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa za kupatiwa mikopo ya elimu ya juu wanapatiwa mikopo hiyo na kwa wakati unaofaa. Lengo ni kuona kila mwenye sifa ya kujiunga na elimu ya juu anafanikiwa kutimiza ndoto yake, na serikali inaendelea kupata wataalamu wazalendo wa kutosha ili kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa upande mwingine, serikali imejikita katika kuboresha ubora wa elimu kwa kutoa mafunzo endelevu kwa wahadhiri na watumishi waendeshaji wa SUZA kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa ili kuleta programu bora na zinazokidhi viwango vya kimataifa. Jumla ya wafanyakazi 183 wa SUZA wamepatiwa mafunzo ya muda mrefu kwa ngazi ya uzamili na uzamivu kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2024. Kati ya hao 72 ni ngazi ya uzamivu, 79 uzamili na 31 shahada ya kwanza na mmoja stashahada. Serikali inalenga kuinua kiwango cha elimu cha wafanyakazi wa SUZA na kuandaa wataalamu wenye ujuzi na maarifa ya kisasa. Aidha, katika kuimarisha mazingira ya kuwezesha uwezo wa vijana katika ajira na soko na katika ajira za uchumi wa bluu, serikali imewekeza kupitia miradi wa SEBEP kwa kujenga taasisi ya mafunzo ya bahari. Tunayo matarajio ya kuanza utoaji wa mafunzo ya ubaharia hapa chuoni kuanzia mwaka 2025. Halikadhalika, wataalam 12 wamepelekwa katika mafunzo ya muda mrefu, wakiwemo 11 kwa mafunzo ya ngazi ya uzamili na mmoja kwa ngazi ya uzamivu kwa ajili ya kuongezea uwezo zaidi. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuanzisha SUZA ilikuwa ni kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kupitia elimu ya juu. Katika kutimiza dhamira hiyo, serikali ya awamu ya 8 imepitisha mpango kabambe, yani master plan, wa kuimarisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika elimu na utafiti. Mpango huu umejielekeza zaidi kwenye mikakati thabiti ya kuboresha miundombinu, kuajiri wahadhiri wenye sifa na kuboresha mazingira ya utafiti na uvumbuzi. Serikali imewekeza pia katika teknolojia ya kisasa na vifaa vya maabara ili kuwapa wanafunzi na wahadhiri mazingira bora ya kujifunza na kufundishia. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali imefanya uamuzi wa kuzianzisha upya taasisi za elimu ya kati zilizounganishwa na SUZA kwa lengo la kuimarisha utoaji wa elimu ya ufundi kupitia sekta zao. Kutokana na mabadiliko na maendeleo ya kisekta yanayoendelea nchini, serikali imebaini upungufu mkubwa wa kada za ufundi katika sekta mbalimbali. Kuenguliwa kwa taasisi hizi kutatoa fursa kwa mamlaka husika kuandaa vijana kwa kuwapatia elimu ya ufundi na stadi za vitendo zinazohitajika katika soko la ajira kwa ngazi ya cheti na astashahada. Nizitake mamlaka zote za kisekta zinazohusika zikiwemo za utalii, afya, fedha, biashara na kilimo ambazo zitahusika katika uanzishaji wa taasisi hizi kuhakikisha kuwa wanaanzisha au kurudisha taasisi zenye ubora na viwango vinavyotakiwa na kuwa na programu nzuri zenye kukidhi mahitaji ya soko la ajira.
Kunaye kwa upande wake Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa ametoa pongezi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Sana Mheshimiwa Rais na wewe kama mkuu wa chuo kwa kuendelea kuhakikisha chuo kinaendelea kuimarika na kukua katika ngazi za kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa, Kama wizara ambao tuna dhamana ya elimu, tunataka tukuthibitishie tutaendelea kufanya kazi na kutekeleza maagizo yako yote katika kuhakikisha tunakuza elimu ya juu Zanzibar kupitia chuo pekee hichi ambacho kipo. Mheshimiwa, tunakupongeza katika jitihada za kuhakikisha elimu ya juu inakuwa Zanzibar. Kuanzia mwaka jana umeruhusu fedha zitumike kwa ajili ya wanafunzi wanaochukua ngazi ya diploma. Hii yote ni nia yako ya dhati kuhakikisha kuwa fursa zinapatikana kwa wanafunzi wote na kwa wananchi wote. Ni miaka mingi Bodi ya Elimu ya Juu ilikuwa inalipia wanafunzi katika ngazi za digrii tu na master na PhD. Lakini kuanzia mwaka jana Mheshimiwa Rais ukasema hapana, lazima tushushe fursa hii ya kifedha ili wanafunzi ambao wanataka kusoma katika ngazi ya diploma waweze kupata fursa hii. Mheshimiwa, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana, na hii itatoa fursa kubwa zaidi ya wahitimu wengi zaidi kama ambavyo profesa ameonyesha ndani ya miaka 20 tunao wahitimu wasiopungua 19,000 naamini ndani ya muda mfupi sasa, kwa sababu fursa ya fedha iko katika ngazi ya diploma ambapo ilikuwa zamani haipo, itaongeza wahitimu wengi ambao wataweza kuwa na mchango mkubwa katika.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.